Jesus Christ.
Oh, yes.
Yes.
We give you thanks, we give all the praises unto you, King of Kings.
Yes.
We thank you because of this far that, Lord, you have brought us.
Yes.
Thank you for the way you have continued to shine your love and mercies upon each and every one of us, O Lord. We thank you because of your blessings upon our lives, Almighty Father.
Okay.
It is by your grace and by your mercies that, Lord, you have come this far. That is why we acknowledge that tonight, Lord, you are our Ebenezer.
Yeah.
We welcome your presence in our midst.
Sure.
Holy Spirit of the living God, may you come and reign.
Yeah. Come and take over.
May you come and take control of each and every situation in our lives. Come and take control of our minds and our thoughts.
Oh, yes.
Come and take control in this sanctuary, mighty Father.
Yeah.
We welcome you because you are our God and our Savior.
Glory.
We are saying thank you, mighty Father, because of what you have done and what you are going to do, O King of Glory.
Sure. Yeah.
May you receive all thy glory and all the honor, for it is in Jesus' name I do pray, believing and trusting.
Yes.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Mungu akubariki. God bless you mighty.
Bwana na awabariki sana.
We welcome everyone of you in the mighty name of the Lord Jesus Christ.
Tunakaribisha kila mmoja wetu katika jina kuu la Yesu Kristo.
Thank you for this wonderful time that the Lord has really given unto us,
Ni asante kwa sababu ya muda na wakati ambao Bwana ametupatia,
so that we may worship Him and we may praise Him.
na ili tuweze kumwabudu na kumsifu,
Yes, because He's good and He's loving.
kwa sababu yeye ni mwema na ni mwaminifu sana.
Open with me in the book of 1 Kings,
Utafungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Pili wa Kwanza mlango wa 3,
chapter number 3, and we are reading verses number 9 up to verses number 12.
tusome mstari wa kuanzia 9 hadi 12.
Yeah, in the book of 1 Kings,
Ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari wa 9, tusome mpaka 12.
verses number 9, then up to 12. Give therefore your servant an understanding heart to judge your people, that I may discern between good and bad. For who is able to judge this so great people? And the speech pleased the Lord that Solomon had asked this thing. And God said unto him, Because you have asked this thing, and have not asked for yourself a long life, neither have asked riches for yourself, nor have asked the life of your enemies, but have asked for yourself understanding to discern judgment. Behold, I have done according to your word. Lo, I have given you a wise and an understanding heart, so that there was none like you before you, neither after you shall any arise like unto you.
Aha, kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 kuanzia 9. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, na niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni kwa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho ya adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe.
Heavenly Master, our King and our Master,
Baba wa mbingu, ewe Mungu wetu na uliye mfalme wetu,
the Father of our Lord Jesus Christ,
ewe Mungu Baba wa baba yetu, Baba Bwana wetu Yesu Kristo,
the creator of heaven and earth,
wewe uliye muumba wa mbingu na ardhi
and all those things that are seen and those which are not seen,
na yale yote ambayo yanaonekana na yale yasiyoonekana,
we worship you and praise you for this wonderful time.
tunakupa sifa na heshima wakati wa jioni ya leo.
As we enter, Jehovah going to share this word,
Tunapoingia sasa kulishiriki neno la
we invite the presence of the Holy Spirit,
tunaualika uwepo wa Roho Mtakatifu
who is the author of all the scriptures.
aliye
He may give us a special breakthrough, a special revelation of this word.
na ili atupatie ufunuo mpya wa hili neno.
That whatever we may speak, Jehovah God shall not speak out of our mind, but shall speak out of the leading and the guidance of the Holy Spirit.
Lakini yote ambayo tutakayoyanena tutanena sio kutokana na mawazo yetu, lakini kulingana na vile mwongozo wa Roho Mtakatifu utakaokuwa,
So that Jehovah God will be a blessing to your people this wonderful evening.
na ili ikawe baraka kwetu usiku wa leo.
Manifest yourself in the lives of your people,
Jidhihirishe katika maisha ya watu wako,
and they shall give you praise and they shall give you honor.
Nasi tutakupa sifa na heshima, manake wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe.
For you are the Lord, there is none like you. All this we are praying,
Na haya yote twaomba tukiamini wewe na katika jina la Yesu Kristo.
trusting you at the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen.
Amen.
Once again, I want to welcome every one of you in the mighty name of the Lord Jesus Christ.
Kwa mara nyingine nawakaribisha nyinyi katika jina la Yesu Kristo.
I am grateful for you and those who are hearing us from far.
Ni asante kwa sababu yenu na wale ambao watakaosikiliza kutoka mbali.
And may the Lord manifest himself into the lives of each and every one of you.
Naye Bwana ajidhihirishe kwenu na katika maisha ya kila mmoja wetu.
And the message that I have this wonderful evening for you,
Na ujumbe ambao nilio nao usiku wa leo kwa sababu yenu,
which I am sure it is going to be of a blessing to you and a blessing to me,
na ile ambayo nina hakika kwamba itakuwa baraka kwetu na kwenu,
is that he is able to do exceedingly abundantly more than what he asked.
ya kwamba yeye ana uweza wa kutupatia zaidi hata ya kile ambacho tumeomba,
Yeah, that he is able to do all this.
ya kwamba yeye ana uwezo wa kufanya hayo yote.
It's just in the story that we have just been learning.
Kutoka na hadithi ambayo tumeisoma
Every one of us is aware and knows that it is a time when King Solomon has taken over the leadership of Israel after his father.
kwamba sasa hapa ni wakati Mfalme Sulemani amechukulia mamlaka kutoka baada ya baba yake,
And therefore he is before the Lord
na kwa hivyo ako mbele ya Bwana na ananena na Bwana.
and speaking to the Lord. And therefore the Bible says
Na hapa Biblia inasema
that as Solomon went ahead to pray,
wakati Sulemani alienda mbele kuomba,
he says, "Give therefore your servant an understanding heart to judge your people, that I may discern good and bad. For who is able to judge this? You are so great people." That is verse number 9.
ati hapa anasema Bwana, kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili uniwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya.
I want you to understand this,
Nataka ufahamu hivi
that as Solomon is asking God to give therefore your servant an understanding.
ya kwamba sasa Sulemani hapa anamuuliza Mungu ya kwamba ampatie uwezo wa kupambanua.
I want you to realize he is not talking about wisdom,
Hapa nataka uelewe ya kwamba haulizi hekima,
but he is asking God to give him understanding.
lakini anamuuliza Mungu ampe uwezo wa kupambanua.
Look at those ones once again so that you may be clear of what I want to share with you tonight.
Nataka uyaangalie yale maneno kwa kima ama kwa kina, ili uweze kuelewa ni nini ambacho nataka tuweze kuona usiku wa leo.
So that as I speak to you, that he is able to do exceedingly abundantly more than what he asked,
Ati na ili tunapokuwa tukisema kwamba anaweza kutenda zaidi ya vile ambavyo tunaweza omba,
we may see it from this point of view now.
tuweze kuona hayo katika pointi hii
That Solomon is asking for understanding, not for wisdom.
kwamba hapa Suleimani anauliza uwezo wa kupambanua, lakini sio hekima.
Listen, brethren, he is asking for understanding,
Msikilize kwamba sasa anauliza uwezo wa kupambanua,
which understanding is lower than wisdom,
na kwamba kupambanua kuko chini ya hata hekima.
because wisdom is knowing, is understanding and having the ability to do what is right.
Ati kwa maana hekima ni kuweza kuelewa ama kupambanua na kuweza pia hata kutenda kile ambacho ni cha haki.
And then when we come to understanding,
Na wakati tunapokuja katika ile hali ya kupambanua ni kuelewa tu.
it's just a matter of knowing. You may not have the ability of doing it.
Unaweza ukakosa uwezo wa kuweza kuitekeleza.
But here Solomon is asking, God, give me understanding so that I may be able to judge.
Na hapa tunamuona Sulemani anamuuliza Mungu ya kwamba nipe uwezo wa kupambanua, lakini haulizi hekima.
But here God goes beyond what Solomon is asking him.
Na hapa Mungu anaenda mbele zaidi hata kumjalia Sulemani yale ambayo hajaweza kuuliza.
Because the Bible goes ahead and says, this pleased God.
Manake Biblia inasema ya kwamba haya yakamfurahisha Mungu.
And therefore, because it pleased God,
Na kwa sababu iliweza kumfurahisha Mungu, Mungu akaenda mbele na kusema, kwa sababu umeuliza haya,
then God went ahead and said, because you have asked this, then God was going to give you more than what he has been able to ask you.
ya kwamba sasa naye Mungu atakupa zaidi ya yale ambayo wewe mwenyewe umeuliza.
There is a good verse in the book of Ephesians chapter number 3.
Ati kunalo andiko nzuri lililo katika kitabu cha Waefeso mlango wa 3.
In the book of Ephesians chapter number 3,
Mlango wa 3 wa kitabu cha Waefeso
then verses number 20 says this,
mstari wa 20 unasema hivi,
that now unto him who is able to do Exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Brethren, I want to look at some few things there.
Wapendwa, nataka tuweze kuangalia mambo kadhaa pale,
God was able to do exceedingly and abundantly
kwamba Mungu ambaye awezaye kutenda zaidi ya yale ambayo tunayoomba, yale kuliko yale ambayo tunaweza kumuuliza,
more than what we ask, and but more than what we think.
na hata yale ambayo tunaweza kufikiria.
Let us look at a number of important things from here.
Hebu tuangalie mambo kadhaa ambayo ni ya muhimu sana pale.
Important truth about this.
Ati ukweli ambao ni wa hakika,
That about God's power and sovereignty, which is revealed in this prayer that David, that Solomon prayed.
ati ukuu wa Mungu na uungu na uweza wake ambao uliweza kudhihirishwa kupitia yale maombi ambayo yaliombwa na Suleimani.
One of the things that I want us to see,
Na jambo moja ambalo nataka tuone,
he is able to do or to work to work. He is able to do and work.
ako na uwezo wa kufanya na kutekeleza.
Why, brethren?
Kwa sababu nini?
Because God is neither idle,
Kwa sababu yeye Mungu hayuko mahali hafanyi kazi,
nor is he inactive,
na sio ati kwamba yeye amekaa tu na hajafa.
and is not dead. So that is one of the reasons why God will do more than what we definitely feel or think.
Na hiyo ndiyo sababu moja ambayo itakayowezesha Mungu kufanya zaidi ya vile ambavyo tunafikiria, kwa sababu yeye hajakaa bila kufanya.
Because God is not idle. Because God is not inactive.
Kwa sababu pia Mungu hayuko mahali ati tu ametulia,
And is not dead that he cannot do.
na tena si ati amekufa kwamba hawezi akafanya.
This is one of the reasons why he shall do more than what we ask or what we think about him.
Na hii ndiyo sababu yeye atatenda zaidi ya vile ambavyo tumeomba.
So even when Solomon is praying, God is not idle. He is watching, he is seeing, and he can be able to fulfill.
Na ndiposa wakati Sulemani anapokuwa akiomba, Mungu ako pale anamuona na anamjulia vile ambavyo yaani hata anamsikiliza.
He is able to do more than what we think. He is able to do exceedingly abundantly.
Na kwa hiyo ako na uwezo wa kufanya zaidi ya vile ambavyo tunavifikiria na kuomba.
Why?
Kwa sababu gani?
I have a second point.
Niko na la pili.
Why is God able to do all this?
Ni kwa nini aweze kufanya haya yote?
It's because he hears and he answers.
Kwa sababu yeye anasikiliza na anajibu.
He listened to Solomon.
Akamsikiliza Suleimani.
He did not only listen to Solomon.
Hakumsikiliza tu Suleimani,
He hears
anasikiliza
and then he goes forward and he answers prayers.
na kisha anaenda mbele na anajibu maombi.
The Bible there told us this.
Biblia pale inatuambia
After Solomon has prayed,
wakati Suleimani alikuwa ameomba, ati hilo jambo likamfurahisha Mungu, kwa sababu Mungu anasikiliza.
this pleased God. Because God hears. And did not just stop there.
Na kwa hivyo hakuachia pale, aliendelea mbele na akajibu lile ombi ati zaidi
He went ahead and he answered that prayer. More of what Solomon had asked for.
ya yale ambayo Suleimani alikuwa ameomba,
Because Solomon had asked for understanding.
kwa sababu Suleimani alikuwa ameuliza uwezo wa kupambanua,
But God goes forward and gives him wisdom.
lakini Bwana anaenda mbele na anampatia hekima, na sio tu hekima,
And not only wisdom, he also went ahead and gave him riches.
na akampatia hata utajiri.
Glory be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Why, brethren?
Kwa sababu gani wapendwa?
Because our God hears and our God answers prayers.
Kwa sababu Mungu wetu anasikiliza na Mungu wetu pia anajibu maombi.
And therefore he can do more than what we really ask him about.
Na kwa hivyo yeye ana uwezo wa kufanya zaidi ya yale ambayo tunaweza kumuuliza.
Glory be to the Lord.
Utukufu kwa Yesu.
This is not just the end, brethren.
Na kwa hiyo huu sio mwisho wapendwa.
I have a third thing that I can see from here.
Niko na jambo la tatu ambalo naweza kuona pale.
He is able to do what we ask,
Ati kwa ana uwezo wa kufanya zaidi ya yale ambayo tumeuliza,
or think for or we think,
hata zaidi ya yale ambayo tunaweza kufikiria,
because he always reads our thoughts.
kwa sababu yeye anaweza kusoma mawazo yetu,
Because he always reads our thoughts.
kwa sababu ako na uwezo wa kuyasoma mawazo yetu.
And sometimes
Na hata wakati mwingine
he imagines things for which we dare not even therefore think about.
yeye anaweza kuwaza mambo zaidi ya yale ambayo tunaweza kufikiria.
I don't think whether Solomon was thinking about riches when he talked about understanding.
Sitaki ama sidhani ya kwamba Sulemani aliweza kufikiria kuhusu utajiri wakati alikuwa anauliza uwezo wa maarifa.
I do not know whether he thought about all these things.
Sidhani ya kwamba aliweza kuyafikiria yale maneno,
But God who reads our thoughts
lakini Mungu ambaye anaweza kusoma mawazo yetu
and he imagines things for which we have not even thought about,
na anaweza kutenda zaidi ya yale ambayo tunaweza kufikiria,
then he was able to answer Solomon in a better way than what Solomon prayed.
aliweza kumjibu Sulemani kwa njia ambayo ilikuwa mafaka kuliko vile ambavyo Sulemani alikuwa amedhania.
Even those things that you don't dare to think about,
Hata yale mambo ambayo hatuwezi kufikiria,
neither can we even be able to ask about them.
hata yale ambayo hatuwezi kuyawaza,
God is already there before us.
Mungu yu mbele yetu,
And that's why he was before Solomon,
na ndiposa unamwona hata yuko mbele ya Sulemani,
that even when he is speaking to him,
kwamba hata wakati anapokuwa akinena na yeye anamwambia
he tells him now that he's not only giving the wisdom,
ya kwamba hatampatia tu ile hekima.
because when you read verse number 12, it says this:
Manake unaposoma mstari wa 12 Biblia inasema,
Lo, I have given you wise and understanding heart, so that there was none like you before, and there will never be even another one after this.
basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe.
I am sure Solomon had not thought about this.
Nina hakika kweli kwamba Sulemani hakuwa amewaza yale.
Friends, I'm telling you for sure
Wapendwa, nawaambia hivi kwa hakika
that God can be able to read our thoughts,
kwamba Bwana ana uwezo wa kusoma mawazo yetu na anaweza
and he can dare even to go ahead up to for those things that he cannot even think about.
ati hata anaweza kwenda mbele akatutendee zaidi ya yale ambayo sisi wenyewe tunaweza kufikiria.
Hello?
Halo, utukufu kwa Yesu.
Glory be to the Lord. I don't think whether Solomon was thinking about wisdom of the people who are before him and those who shall come after him.
Kwamba anaweza kupata hekima ambayo iko ya kwamba mbele yake hakukuwa na nyuma yake.
Hello?
Halo, sidhani ya kwamba alikuwa amefikiria yale, lakini Mungu anaweza,
I don't think whether he has such a thing. But God is able. That he is able to give exceedingly and abundantly of what we think or we ask.
kwamba anaweza kutupatia zaidi ya yale ambayo tunaweza kufikiria na kuuliza.
Glory be to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to the Lord.
Utukufu kwa Yesu.
Hello?
Halo, utukufu kwa Mungu wetu.
Glory be to God. Because even those things that we do not dare to ask God,
Kwa sababu hata yale mambo ambayo sisi wenyewe hatuwezi tukadhania kwamba tunaweza muuliza Mungu,
then God is able to even answer, even without us asking.
Mungu ana uwezo wa kujibu hata sisi kabla hatujamuuliza.
Glory be to the Lord.
Utukufu kwa Yesu.
He has gone so far.
Ana uwezo wa kwenda mbele.
Not only that, my brother, he is able to do all that he asks of him,
Sio hivyo tu wapendwa, ati kwamba ana uwezo wa kujibu zaidi ya yale ambayo tunaweza dhania, kwa sababu yeye anayajua yote
for he knows it all, and he can perform it all.
na anaweza kujibu yote.
Glory be to the Lord.
Utukufu kwa Yesu.
This is the fourth thing that I have for you.
Hili ndilo jambo la nne ambalo ndilo nalo kwenu,
That God is able to do more than what we think, more than what he asks.
ati kwamba Mungu ana uwezo wa kujibu zaidi ya yale ambayo tunayoweza kuuliza, kwa sababu anayafahamu yote na anaweza kujibu yote.
For he knows it all, and he can perform it all. He knows what Solomon required more than what he was thinking of himself.
Alikuwa anajua ni nini ambacho Sulemani atahitaji hata kabla yeye, hata zaidi ya yale ambayo alikuwa anafikiria.
More than, more than. Hello?
Halo, hebu sikilizeni.
Listen to this. He knew all. He knew.
Alifahamu yote.
When Solomon is just asking for a simple thing,
Wakati Sulemani anauliza tu kitu ambacho ni kichache,
then God knew it all.
Mungu alikuwa anafahamu yote na anaweza kuitenda yote.
And he can perform it all. That's the reason why he tells him, I am pleased with what you have asked.
Na kwa hiyo ndiposa unaona anamwambia Bwana ni yaani Bwana anamwambia kwamba nimefurahia kile umeuliza, na sitakupatia hiyo tu,
But I'm not only going to give you that. I'll give you all
nitakupatia yote, kwa sababu nayajua yote
because I know it all. And I know how to perform it all.
na ninajua jinsi ya kuifanya yote.
Hello?
Halo,
He is able to do exceed Exceedingly abundantly more than what we ask or what we think.
Anaweza kufanya zaidi ya yale.
Didn't know what was going to be the answer.
Sulemani hakujua jibu lingekuwa nini,
But God is going beyond what he knows.
lakini Mungu anaenda zaidi ya yale ambayo yeye mwenyewe alikuwa anajua,
He gives him more than what he knows.
akafanya zaidi ya yale ambayo alikuwa anafikiria.
I have this one as my safety point for you.
Niko na la tano kwako.
He is able to do more than beyond all that he asks for or think. For his expectations are higher than our expectations.
Ati anaweza kutujibu zaidi ya yale ambayo tunamuuliza, kwa sababu matarajio yake yako juu ya yale ambayo sisi wenyewe tunatarajia.
Glory be to God.
Utukufu kwa Yesu.
His expectations are higher than our expectations.
Ati tegemeo lake ama yale ambayo anayowawaza ni zaidi ya yale ambayo sisi wenyewe tunatarajia.
Solomon only wanted to be able to judge.
Ati Sulemani yeye alikuwa anataka tu aweze kuwa na uwezo wa kuamua.
Just that.
Hivyo tu.
That is what only Solomon thought and he expected.
Hilo ndilo tu Sulemani alikuwa anahitaji ama alikuwa anafikiria.
And he only thought that one was enough for him.
Na alikuwa anafikiria ya kwamba hiyo tu inamtosha, kwa sababu yeye alikuwa anatakikana kuwe hakimu mzuri.
Because he's going to be a good judge. But the expectation of God was beyond that.
Lakini tarajio la Mungu lilikuwa zaidi ya hayo,
Because his expectations, the expectations of God are always higher than us.
kwa sababu tarajio la Mungu liko juu ya tarajio zetu.
So he not only wanted Solomon to be a good judge,
Hakuwa tu anataka Sulemani awe hakimu ambaye ni mwema.
he wanted him to be more wiser than anybody else
Alikuwa anataka Sulemani awe mwenye hekima kuliko kila mtu,
who was before him and who was going to come after him.
yeye ambaye hangekuwa mbele yake na wala nyuma yake.
Because the expectation that God had for Solomon were higher than the expectation that Solomon had for him.
Maanake matarajio ambayo Bwana alikuwa anahitaji kutoka kwa Sulemani yalikuwa makubwa kuliko yale ambayo Sulemani mwenyewe alikuwa anafikiria.
And that's why, brethren, I'm keeping on telling you
Na ndio sababu nawaambia hivi wapendwa,
that God is able to do exceedingly abundantly more than what we ask or we think.
kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kufanya zaidi ya vile ambavyo tunaweza kufikiria ama kuwaza.
And this is the example you are learning from Solomon.
Na hayo ndiyo mfano mmoja ambao tunaosoma kutoka kwa Sulemani, kwa sababu yeye ana uwezo wa kutenda zaidi na zaidi zaidi kuliko yale ambayo tunaweza kuuliza.
Yes, he is able to do much more. And more abundantly. More than what he asked. Why, brethren?
Kwa nini wapendwa?
Because he gives his grace not by calculated measures. Because he gives his grace not by calculated measures.
Kwa sababu yeye anaipeana neema yake, sio kwa ile hesabu ambayo sisi tumejipimia wenyewe.
Hello?
Halo.
Not by that grace which is calculated.
Na sio tu kwa ile neema ambayo imehesabiwa.
Because many of the time, brethren,
Kwa sababu wakati mwingi wapendwa,
we are limiting God with what he can do by what we are asking.
tunaweza kumzuilia Mungu kwa kutenda kwa yale ambayo sisi wenyewe tunafikiria.
But let me tell you, friends,
Lakini wacheni niwaambie hivi wapendwa,
God does not give his grace by calculated measures.
ati Mungu wetu apatiane neema yake kwa mahesabu yetu ambayo tumejihesabia.
Hello?
Halo.
Glory be to God.
Kwa Yesu.
Is somebody listening to me?
Kuna mtu ambaye anasikiliza.
I am saying it this way.
Nasema hivi,
He can be able to do exceedingly abundantly more than what we think or we ask,
ati anaweza kutenda zaidi ya yale ambayo tunauliza ama kutenda ama kufikiria,
because he does not give us grace by calculated measures.
ati kwa sababu yeye hatupatii neema yake kulingana na vile hesabu zetu tumezifanya.
You may measure the grace of God, but God does not give it in limited.
Lakini wewe unaweza ukapimia Bwana neema yake, lakini yeye haipeani namna hiyo.
So that's why he is telling him, you have just asked for this, but I'll give you this and I'll give you all this.
Na ndiposa unaona akisema kwamba umeuliza tu haya, nami nitakupatia haya na haya na haya.
And he is giving all these things.
Anampatia zaidi ya yale ambayo ameuliza,
Because his grace is not in a calculated measure.
kwa sababu neema yake sio ile ambayo imehesabiwa na hesabu zetu.
Oh, thinking that when I ask God only 20,000, I should not be able to ask him for 30. No, brethren.
Ati wakati tunafikiria kwamba si nataka Mungu anisaidie na 20,000 na siwezi ati kumuuliza 30,000.
Yeah, because you think that the grace of God is in a calculated measure.
Ati kwa sababu kunaweza ukafika wakati ukafikiria kwamba neema ya Bwana inapeanwa kulingana na hesabu zile sisi wenyewe tumetenga.
Glory be to God.
Utukufu kwa Yesu.
It is not that, brethren.
Si hivyo wapendwa,
He can be able to do Exceedingly abundantly more than what we ask or what we think.
Ati anaweza kutusaidia zaidi ya vile ambavyo tunafikiria na ama vile ambavyo tunaomba.
Why, brethren?
Kwa nini, wapendwa?
Because I have my seventh point.
Kwa sababu niko na langu la saba.
Nikwambie nini?
And I want to tell you this.
So that I may be able to tell you this.
Ndio niweze kukwambia hivi.
He is a God of super abundance.
Kwa sababu yeye ni Mungu wa wingi mwingi.
Hello?
Hello.
Because he is a God of a super abundance.
Kwa sababu yeye ni Mungu wa wingi mwingi.
He is able to give and give and give because he has a super abundance.
Ana uwezo wa kupeana na kupeana kwa sababu yeye wingi wake ni mwingi.
He is telling Solomon, you just ask for wisdom.
Anamwambia Sulemani, umeuliza tu, umetaka tu kupambanua, lakini sivyo ambavyo nitatenda.
You are only asking for understanding. But that is not what I will just do. Wisdom I will give upon you.
Nitakupatia hekima, nitakupatia hata utajiri,
I shall give you riches. That nobody who has been before you shall have the same, as much riches, as much wisdom like you.
na kwamba mbele yako na nyuma yako hapatapatikana mtu mwingine, ama hakukuwahi kupatikana mtu kama wewe, na hapatawahi patikana mwingine kama wewe.
And there will never be another one. Why, brethren?
Kwa nini, wapendwa?
Because God is a God of a super abundance.
Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa wingi mwingi.
Tell your friend who is listening to you.
Ambia ndugu yako ama yule ambaye mnakuwa naye ambaye anasikiliza, umwambie
Who tell him this, that our God is a God of super abundance.
kwamba Mungu wetu ni Mungu wa wingi mwingi.
That's the reason why he is able to give us exceedingly abundantly more than what we ask or what we think.
Na ndiposa unaona kwamba ana uwezo wa kupatia zaidi ya yale ambayo tunaweza kuuliza.
And because God is not a respecter of any person,
Na kwa sababu Mungu wetu sio ambaye anaheshimu watu kulingana na kimo, kama vile ambavyo alifanyia Sulemani,
just as he did it for Solomon, he is able to do it for every one of us.
anaweza kututendea hata nasi,
Because he is a God who is able,
kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anaweza,
that he is able to give exceedingly abundantly more than what he has.
kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anaweza kutupatia zaidi ya yale ambayo tunaweza kuuliza ama kufikiria.
And therefore, this wonderful evening, I would not like you not to limit your God.
Na kwa hivyo jioni ya leo ningetaka usimzuilie Mungu wako, usimzuilie
Do not limit him in what you want to ask him tonight.
kwa kile ambacho unaweza kumuuliza usiku wa leo, na kwa dakika ama zaidi ama kitu kama kile, kwa dakika moja ama kingine kama kile.
And within a minute or so, 1 minute or so, Baba George just raise up and give us a simple worship so that we can take ourselves before God, not limiting God in our thinking or in what we can be able to ask him. Ask him as much as you can.
Baba George, tutakuuliza usimame uweze kutuongoza katika pambio moja ya kumwabudu Bwana ili tuweze kumuuliza Bwana kile ambacho sisi wenyewe tunahitaji,
Yeah. And do not limit God.
na tusimzuilie Mungu
Because he is able to do it
kwa sababu anaweza
more than any other time.
hata zaidi ya wakati mwingine wowote, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye ni mwingi, ako na wingi wa wingi.
Because he is a God of super abundance.
Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana,
Kuomba ama kufikiria, kwa sababu yeye ati ni Mungu wa uweza na uweza mwingi,
Because he is a God of superabundance. He is a God of superabundance, brethren.
ako na uweza na uweza mwingi,
He is able to do more than what you can be able to ask.
anaweza kukutendea zaidi ya yale ambayo unaweza kuuliza.
So just go before him and ask.
Na kwa hivyo nenda tu mbele zake na uulize, enda tu mbele zake na uulize.
Just go before him and ask. Solomon had just gone before him just to ask for understanding.
Ati Sulemani akaenda mbele zake kuuliza ya kwamba apate kupambanua,
But God went ahead and gave him wisdom.
lakini Mungu akaenda mbele yake na akampatia hekima,
He went ahead and gave him riches.
akampatia utajiri,
He also made him to be more wiser than anybody else who was before him.
na akamfanya awe mwenye hekima nyingi kuliko wale ambao waliokuwa mbele yake
And even those who are going to come after him.
na hata wale ambao waliokuja nyuma yake.
And even at this moment, there's none who has been as wise as Solomon.
Na hata siku ya leo hakujawahi kupatikana mtu mwingine aliye na hekima kama Sulemani, na unaweza kunena naye Mungu na aweze kumuuliza, kwa sababu ana uwezo wa kutenda haya.
So you can talk to him and you can request him and you can ask him. Because he is able to do them. His grace is not in calculated measure.
Ati neema yake sio ya kuhesabiwa kulingana na mahitaji.
His grace is not in calculated measure.
Ati neema yake haitahesabiwa kama zile ambazo tunaweza kuhesabu.
So do not limit him.
Usimzuilie, usimzuilie.
Don't limit him. All what you think
Kile ambacho tunahitaji
is for you just to see a God of a superabundance
ni kumwona Mungu ambaye aliye na wingi mwingi,
so that you may ask out of that superabundance.
na uweze kuuliza kutoka kwa huo wingi wake.
His grace is not in calculated measure.
Neema yake sio ile ya kuhesabiwa kwa kazi,
He can be able to release as much grace as possible.
na ana uwezo wa kuachilia hekima neema nyingi.
So just stand where you are
Simama tu mahali ulipo
and just raise up your hands towards him as a sign of surrendering to him this wonderful night.
na uinue tu mikono kwake Bwana, ukimwonyesha maishara kwamba unajipeana,
Remembering that he is a God of superabundance.
ukikumbuka kwamba ni Mungu ambaye aliye na uweza mwingi.
Heavenly Master, we are before thy seat of throne this wonderful evening.
Baba wa mbingu, tuko mbele zako jioni ya leo
As we invite the presence of the Holy Spirit.
tukitaka uwepo wa Roho Mtakatifu.
Holy Spirit of God,
Roho Mtakatifu wa Bwana,
come and intercede on our behalf this wonderful night.
kuja na ukaweze kutulilia usiku wa leo, manake sisi hatujui jinsi ya kuomba
For we do not know how to pray. And we may not even know for what we are going to ask before our King.
na hatujui ni nini ambacho tunaweza kuuliza mbele ya mfalme wetu.
Sometimes we limit ourselves.
Mara nyingi huwa tunajizuilia, lakini ewe Roho Mtakatifu wa Bwana,
But Holy Spirit of God, if you intercede for us tonight,
ukitulilia usiku wa leo,
you know all the needs these people need.
unajua mahitaji yote ambayo tulio nayo, na tunajua ewe Mungu wetu
And you know our God, you are not limited in abundance.
hauwezi ukazuiliwa.
You are able to reach in accordance with what you have asked,
Una uwezo wa kuachilia kulingana na vile ambavyo tumeuliza na zaidi ya yale ambayo tunafikiria,
and even more than what we think. Just like the way you did it for Solomon,
kama vile ambavyo ulifanyia Sulemani,
who had just asked for understanding.
yule aliyekuuliza kufahamu
And then you gave him wisdom, you gave him riches,
na ukampatia hekima, ukampatia utajiri
and you gave him the power to rule,
na ukampatia uwezo wa kutawala, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe.
because you are the Lord and none like you. That's why, Jehovah God, we are releasing these people unto your hands this evening.
Na ndiposa Bwana tunajiachilia mbele zako usiku wa leo.
We pray that Jehovah God, you shall release your grace,
Tunaomba ya kwamba Bwana ukaachilie neema
which is not in calculated measures now,
isiyolingana tu na yale ambao wanahitaji usiku wa leo Baba,
upon them now, in the mighty name of the Lord Jesus Christ,
juu yao katika jina la Yesu Kristo, ili Bwana Mungu wetu
that Jehovah God, you may continue to manifest yourself into their life,
ukazidi kujidhihirisha katika maisha yao, nao watakupa sifa na ibada, maanake wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe.
and they shall give you praise and they shall give you honor. Because you are God, and there's none like you, King. Those who are in lack, Jehovah God, O King,
Wale walio katika hali ya ukosefu, ewe Mungu,
supply in abundance now in the mighty name of the Lord Jesus Christ.
Yes.
kaachilie kwa wingi sasa katika jina la Yesu.
Those who are looking for job opportunities,
Wale ambao wanatazamia kupata kazi,
Yes, Lord.
my Lord, my Master, Jehovah God, give them job opportunities,
e Mungu wangu na Baba yangu, wapatie nafasi za kazi,
and not only job opportunities, O King,
na sio tu mahali pa kufanyia kazi Baba,
Yes.
even favor as well, Jehovah God,
In Jesus' name.
na hata kibali, ewe Mungu, nalo jina lako litainuliwa.
and your holy name will be glorified. We worship you and we praise you.
Tunakuabudu na kukusifu.
Thank you for those who are in business.
Asante kwa wale walio biasharani.
I pray that Jehovah God, O King, just like the way you manifested yourself to Solomon,
Naomba e Mungu, kama tu vile ambavyo ulidhihirisha kwa Sulemani,
that you shall also be manifesting yourself into them and to their businesses, O King.
utajidhihirisha katika biashara zao,
And they shall give you honor, they shall give you praise.
na watakupatia utukufu na sifa, manake wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama
For you are the Lord and none like you.
We worship you and we praise you because of whom you are,
Tunakuabudu na kukusifu maana kwa jinsi wewe ulivyo
and even for the you are going to answer our prayers today.
na hata vile ambavyo utajibu maombi yetu.
And it is in the mighty name of our Lord Jesus Christ, we do pray.
Na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Once again, Heavenly Master, we draw nigh to thy seat of glory.
Hatutaka mwingine, tunasogea kwenye kiti chako,
Because of the token of appreciation that we have with us, O King of Glory.
maana ya sadaka ambazo tulizo nazo.
How we worship you and we praise you for having granted us this chance and this opportunity to give unto you.
Tunakuabudu kwa sababu ya kutupatia nafasi ya kukutolea.
Because you know, Jehovah God, O King,
Manake tunajua Mungu na Baba yetu,
as we give this wonderful evening,
tunapopeana jioni ya leo,
we are planting a seed over it, Jehovah God.
tunapeana mbegu kwako ewe Mungu, na hata Mungu Baba itakuwa ya kuongezeka,
And that Jehovah God, O King, that we shall be multiplying it. That we shall have enough.
tutakuwa na za kutosha,
Not only for ourselves, O King, even for our friends, and even to bring to your house, O King,
na sio zetu tu peke yake, na kwa marafiki zetu, na tuweze hata kuleta katika nyumba yako, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe.
for you are the Lord. And there's no other In the name of our Lord Jesus Christ, we pray and believe.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Let's stand and say the grace together.
Tuseme pamoja neema
And now the grace.
Of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit, be with us now and forevermore.
of our Lord Jesus Christ and the with us
Amen.